I want to start from where the president spoke yesterday. Wakati alikuwa iftar na Waislamu. Akasema that the CS of Public Service, IG Muturi, AG, nini, Muturi is very incompetent. And I agree with the president that Muturi was very, very incompetent. In this way, because Muturi was very, very incompetent, he was in the AG. The same, same president promoted an incompetent person to be a public service cabinet. Then there raise a question between Muturi and president, who is incompetent. Mr. Speaker, let us be clear. Kama president anataka kuweka watu yake, acha kukuja kusideline watu wengine akuitaka wajinga. Kama unataka kuandika watu wako kina Ruku, we have no problem because you have the right to promote those who support you. We don't have that problem. Lakini usikuje kutuonyesha watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi yao ni wajinga.
Usiwe kudanganywa. Hao ni wakora na makateli wako hapa. Hao ni waizi wa simu kunyang'anya watu, kuibia watu masimu. Tuwajua. Mimi nawajua. Hatu wapanga 27. Ampenu.
Ukienda nchi kama Burkina Faso ni kijana, unaenda Zambia wameweka kijana, na wanajaribu kuweka vijana. Bado sisi tuko enzi zile za mpaka 50s. Nimekuambia kwamba hebu nenda uangalie orodha, uangalie GDP yako ya kaunti yako, alafu uangalie ujihesabu ni uhesabu zile kaunti ambazo zilikuwa mstari wa mbele. Leo tunaweza sema Raila Amolo Odinga na babake Oginga Odinga walikuwa mstari wa mbele kupigania haki za binadamu. Why Siaya leo iko namba 31 ukiangalia katika zile utajiri wa nchi wa kaunti. Sema hivi,
Tafuta mahali ukae.
nasema hivi, haya sawa.
Nganga maliza, Nganga maliza. Wache heckling.
Nasema hivi, nasema hivi, okay. Nasema hivi, nasema hivi,
Bwana maliza Nganga. Watu ni wengi yake. Umeongea dakika mingi.
mimi nasema hivi, namaliza na neno moja ambaye hiyo kwanza hiyo singeweza kuiwacha. Ni afadhali ningewachana zingine. Siwaambie huyu mjinga awache kuongea.
Ah, oe, heckling ni mingi sana tafadhali.
Mtu mzima ana kiara lakini ana ujinga.
Oe, maliza, watu ni wengi yake. Vijana watu wengi wanataka kuongea hapa.
Sasa kama mtu mzima kama huyu anani.
Hebu maliza, maliza.
Mimi nataka kusema hivi. Sawa sawa, mimi siwezi acha,
Nakambina wewe anaka manga kwa na kutaka
So unataka pia uchukue dakika 10 hapa.
siwezi acha, siwezi acha kutamka hiyo neno kwa sababu inakera na ndio ya maana.
Tafadhali kaa chini Nganga.
Mimi nasema hivi, namalizia na hiyo neno. Sina hiyo bwana spika.
Si umeshamaliza, si dakika moja imeshapita Nganga.
Sasa watu wakipiga kelele.
Mbona mnataka kuharibu mkishaongea?
Mimi siharibu bwana. Bwana Wagai siharibu. Wacha nimalizie.
Ana maana hata maisha na anataka kusikiza wengine anaenda.
Nataka kusema hivi.
Anataka kusikiza wengine. Hii tabia speaker huyo hata ile tabia. Anataka kikao huko huko kando wake.
Sasa na wind up.
Wind up tafadhali.
Na kama huko wake maji alikuwa anaenda hata
For the sake of kikao. Just wind up.
Sasa utaki nimalizie.
Nyamaza, nyamaza, wacha kelele.
Sinamalizia.
Maliza. Maliza.
Mimi ile kitu, hebu unaona huyu jamaa.
Oye, maliza, maliza.
Mimi ile kitu ambayo nataka kumalizia naye,
Bwana kaa chini.
mimi najua kwamba kitu ambayo naweza kelele ni ukweli, na ukweli lazima uume.
Sawa, sawa Nganga. Sawa.
Nikimaliza nasema neno moja.
Nganga kaa chini.
Mambo ambayo tuliyofanya on Sunday. On Sunday.
How do I protect you and you are also a heckler like them? Wacha kuni.
Siaya ni maskini, kwani nataka hiyo nini?
Baba kaa chini. Sawa, dakika 3.
Siaya ni maskini, kwani nataka?
Sawa, sawa.
Ah. Asante sana. Thank you very much. Order members.
Oi, oi.
Hello. Hello. Asante sana. Wananchi, viongozi wote, members. Order.
Kama power. All the members.
Ameshaenda. Oi, oi. Chief, oi.
Ai, pata serikali na mateni bana serikali bana, hata serikali bana mase. Aya, thank you very much. Wananchi, wananchi power. Wananchi power. Thank you very much. Thank you. Today, from today, yangu ni kusema mengi ambaye hapa imesema hapo, ingawa wameongea tukasikiza, pia hata wengine wasikize, hata sisi wasikize, hata sisi, asio sema hiyo akiwa ndio ngambia watu wenzangu, hao vijana wanapiga kampeni mapema. Miaka Raila amesikana na Ruto tangu Raila ako ODM, hata yeye mwenyewe utaipigia Raila kura, unapiga makelele hata kura una, hata India una, utaipigia Raila kura. Unatuambia ati Ruto ataingia hata mbili. Wewe mwendo wa simu. Hao waisi ambao wanaibia mama, wananyang'anya mama kibeti. Hao kazi yao, hakuna kazi nyingine. Kuna ndio anapiga kelele hapa. Hii kiwanja. Hani wako namba 1 kunyang'anya mama kibeti na kuibia wananchi kwa masimu. Tuambeni ukweli. Bwana mnapiga kampeni mapema. Eh? Mapema, mnapiga kampeni mapema. Mimi nasema ukweli, lazima niongee ukweli, atue ipatikane. Hawa watu ni wakora, hawa ni makateli kwenye mama kibeti na kunia kwenye wananchi masimu. Hutaki kuja hapa bunge hapa Jibanji.
Agenda ingine.
Sema ukweli, hapa simu itaenda mambo wanu. Simu itaenda. Mimi ndio support serikali. Never. I cannot. Never. Mimi sema serikali ya nini? Hii miaka yote utamingia tu 20, mwaka 23, 2024. Niambie serikali Ruto anafanya kazi gani? Hiyo unafanya kazi gani? Wewe tuambie Ruto ataenda tamia miaka 10. Wewe mwenyewe wewe una akili? Wewe mwenyewe wewe una wife? Wewe una nyumba ya kulala? Wewe una bibi? Wewe unahangaika hapa Nairobi au Ruto Ruto 10 10, Ruto 10 10. Siku moja ndio tukakutana na bibi yako. My friend, utasikia wengine anasikia. Utaambia sasa inafanya kazi. Wewe siku moja bibi yako atacheke. Umpeleke hospitali. Umenyeswe, utakuja hapo tuchangie pesa. Mimi bibi yangu hospitali, sina pesa kuchanga pesa, sina pesa kulipia bibi yangu kazi. Utakuja hapo uchangie pesa hapa. Utasema bibi yako ameenda hospitali. My friend yako ambie. Wake wenzangu, kaeni maskini. Usiwe kudanganywa. Hano wakora na makateli wako hapa. Hano waizi wa simu kunyang'anya watu, kuibia watu masimu. Tuwajua. Mimi nawajua. Hatu wapanga 27. Amtenu.
Wewe unaita watu wa bunge ni wakora.
Mimi wa ya tulia.
Ah, wewe unaita watu wa bunge wakora. Wewe unaita watu wa bunge wakora.
Mimi kota.
Ah, utaendelea. Withdraw, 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 withdraw that statement.
Mimi sasa gani? Na kuna mtu anasika hapa. Wewe unasika.
Ah, comments nini?
Yao.
Haya, 30 seconds, 30 seconds, maliza haraka.
Mimi punda imesoka ambaye kudanganywa. Ukienda hospitali hakuna mandawa. Watoto waende shule. Bado walimu wanaenda kuandamana. Ndio msahara. My friend, let me tell you. Wakai wameshuka.
Time imeenda.
Tulia pika, utembea bio, tembea bio, tulia, tulia, tulia.
Dakika 5. Dakika 5, kaa chini.
Mimi nasema speaker, ngoja time speaker tamalizia.
Kaa chini, time imesha nini? Au umemaliza?
Wangu ndio ambia time dakika ngapi bana?
Huwezi maliza leo.
Dakika ngapi tamalizia?
Ah, enda ukae chini.
Tamalizia pondi yangu. Kwa sababu umeongea na serikali speaker.
Ah, wewe.
Going forward, order. Wewe.
Tamalizia. Wacha.
Ah, huwezi nini?
Yeah.
Eh? Wewe.
Tamalizia pondi yangu bwana.
Wewe.
Wangu mara ngapi? Mara ngapi?
Nitakuchafua.
Wajeni. Ana mara ngapi? Wakuja bana.
Wewe kaa chini, kaa huku unatakaje?
Sasa ndio.
Haya, tutulie. Gani? Watu wakae tu chini. Mwashika tu chini, nitakuita. 2 minutes each na mnisaidie kuhesabu masaa.
Bunge power. Bunge power. Let me start as a strong believer of Catholic. I want to tell you about quotes of Mother Teresa. He said that all of us cannot do great things, but some of us can do the little, little things with great love.
Thank you, Aliet.
These little things that I'm saying, the peddlers of fear, the cowards, they have no space in revolution. And why am I saying this? There are people that have benefited from the second liberation, and they have decided to deny us even the dividends of revolution that they fight for. This name of an institution, and you have touched the name of a county, of counties, not even a county. And today here, as a young person, I want to warn these individuals who have destroyed our lives since second liberation, and they have denied us even the third liberation, which is economic liberation. When they see some of kind, even if we are uniting, that the same people who are bringing confusion and division, these are the people who have lost hope in the third liberation. And they don't want us to get the third liberation. Even as you see the reshuffling that is happening in the government, the same individuals are being recycled. These are the people who don't want us to benefit the dividend of the second liberation. These are the people who own the political parties and as part of the project they have to the people. And today I want to touch on one institution that has ruined the entire part of Nyanza for the last 20 years. This is the ODM institution. The members who are elected in ODM,
Sasa address camera bwana.
the members who are elected with the,
Eh? Yeah, wako na agenda. Wako na agenda fiche. Bwana.
okay, the members,
Can you wind up? Wind up, you are addressing the media.
I'm saying these members who are elected with this ticket of ODM, they have oscillated us into a circle that we are oscillating, that we cannot even address our own issues. One, they are telling us that we are in opposition, and being that we are in opposition, we are not being given the subsidies That other people who are in the government are getting. And that chronology has sinked into our mind. People of Nyanza are hostage of ODM. And why am I saying this? When I was growing up, I was told that there is only one person that is an enemy of people. That when I was growing up, my parents told me that, you see, we are not in government. That's why we are suffering in this region. That's why we are going to school barefooted. But when I grew up, I knew that we were being conned. We were being conned. That's why I'm saying this. People coming from Central. These people are coming from Central.
Kama serikali tutaka butanda. Ile bunga wananchi ya speaker.
They are youth.
Kwa hiyo mimi nani kuna ujuzi. Mimi kuna ujuzi. Wewe mwani kwangu, speaker.
They are youth.
Wanaye. Mimi kwangu. Wewe tangu wapi naongea? Umezoea. Ili bunge no kupiwa kura.
Maliza, wind up.
Their youths are benefiting directly from the government.
Kwa serikali katata kai mauaji ya.
And we must condemn this act.
Umezoea.
There is nobody
Mimi nilikuwa asubuhi mpaka jioni naomba kwa saa hii.
who is being denied money from the national government.
Eh?
The national government did its budget to the 290 constituency, and there is a allocation for that budget. So when our MPs are coming back to the ground telling us, you know, we are suffering because they're in the opposition, we need to be the government so that we can benefit directly. I want to say categorically today that that notion should end. Our people should be served equally. Today, I was with the cabinet secretary of Fuliza, the one Wycliffe Ambetsa Oparanya. And I was surprised that Oparanya, who we were with in a Sufuria revolution today, can stand in front of the nation and do some lies.
Sawa, wacha wengine wa.
Okay. As I wind up, this is what I'm saying. That Mr. Oparanya kindly tell us about the
Huyu mgeni hakutawiliwa.
Mr. Oparanya,
Kura.
Bro, tukutane baada ya bunge, tukutane baada ya
Ukutawiliwa.
kindly address the nation on
bunge. Tukutane baada ya bunge.
Ukutawiliwa.
Tukutane baada ya bunge. Maliza, maliza. You're done.
what I was saying, that Mr. Oparanya kindly tell us about the domestic debt, because
Umejua tunaongea impact ya cabinet reshuffle to the economy of Kenya. Hicho tu hapo alafu kae chini bro. So wind up.
as I wind up, I was saying that the domestic debt and it has affected. Okay,
Members, tunaongea impact ya cabinet reshuffle to our economy. Inatusaidia namna gani? Aya, usiende nje ya topic, alafu dakika 2 ukae chini. Tuelewe. Ai.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge power. Bunge power. You see, Mr. Speaker, we have heard from the president. And the president have already reshuffled those cabinet ministers. Na yale maneno ambayo aliongea jana, he talked about incompetence. And I want to go direct.
Mwingine si wewe utakuwa hapa.
Bro, tunakutana baada ya bunge.
Wala bado never utakuwa hapa.
Baada ya bunge tuko na wewe pamoja.
Unaweza kaenda huko. Sasa wewe sika mwingine, wewe unaenda utawiliwa, hukupewa pesa.
Baada ya bunge tuko pamoja. Sawa, sawa. Sawa. Sawa.
Wewe ni kwangu.
Thank you, Mr. Speaker. Let me start again.
Haya.
Kama nani?
My 2 minutes, my 2 minutes. Ah, we tiga gututanga nawe.
Wewe ni kwangu speaker. Wewe si speaker utawiliwa.
Tukutane baada ya bunge.
Sorry. Mr. Speaker, thank you very much. And I want to start with this reshuffling of the cabinet secretaries. And I want to start from where the president spoke yesterday. Wakati alikuwa iftar na Waislamu. Akasema that the CS of Public Service, IG Muturi, AG nini Muturi is very incompetent. And I agree with the president that Muturi was very, very incompetent. In this way, because Muturi was very, very incompetent, he was in the AG. The same, same president promoted an incompetent person to be a public service cabinet. Then there raise a question between Muturi and president, who is incompetent. Mr. Speaker, let us be clear. Kama president anataka kuweka watu yake, acha kukuja kusideline watu wengine akuitaka wajinga. Kama unataka kuandika watu wako kina Ruku, we have no problem because you have the right to promote those who support you. We don't have that problem. Lakini usikuje kutuonyesha watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi yao ni wajinga. You are the president, you delegate the powers, you have the executive power ya kuchagua maminister. And therefore, before kwa Mr. Ruku, what can Ruku do? How competent is Ruku than Muturi? Mr. Speaker, nchi yetu tuko na shida kubwa sana. Na ile shida yenye tuko nayo, it is the sidelining of other peoples, it is the sidelining of other peoples and making sure that we have the blame games. And we want to tell the president that this war of blame games won't help you. Juu ukiendelea kulaumu watu wengine, you will reshuffle ministers mpaka 2027 karibu na election. So I want to tell Mr. President, wewe fanya kazi yako kama rais, wacha kukuja kusideline watu wengine ukiwaitanga wajinga. Thank you very much.
Thank you very much. Impact of cabinet reshuffle.
Thank you very much.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa kule Cherengani constituency, Trans Nzoia County.
Nimewaona, nimewaona, nimewaona.
Although saizi naishi Sugoi, huko ndo penye tumejenga na huko ndo naishi. Na mimi nikikuja kuongea kureact about vitu tatu leo. Kuhusu mambo ya cabinet reshuffling, tour ya Mount Kenya na nikimalizia mambo ya Salasya, maana sikumwambia kitu. Mimi nataka nianze na mambo ya reshuffling. Mr. Rais, tunashukuru sana. Mimi personally naanza na kushukuru Rais. Tumeona umetuletea Duale hapo. Hiyo ni sasa kunyorosha hii nchi. Nataka niseme hivi Rais, wakati ambayo unatua Mount Kenya, naona watu wengi walichukuliwa hapa ambao wanatumika na Natembeya, na tunajua watu ambayo Natembeya anatumika. Anatumika kuanzia kwa Eugene Wamalwa, na tunajua mahali Eugene Wamalwa anatoa funds. Eugene Natembeya amechukua, yeye ndiye amepiga Salasya. Mtu asikudanganya ati Wajaluo wamepiga Salasya. Wajaluo hawakuwa pale. Kama kuna uchunguzi inaweza fanyika, wale watu ambao walikuwa wamevaa hizo jezi tuliwaona kwa cameras, tuliwarecord. I was there personally. Hao watu washikwe, mtajua ni watu kabila gani. Ni Wabukusu wenyewe kwa wenyewe. Mimi nataka niambie hivi Rais, wakati unaenda Mount Kenya, umepewa condition na Rigathi Gachagua na wale watu wote ambao wanakupinga. Wanasema ndio ukuje Mount Kenya utuhakikishie zile stall project zote ambayo Uhuru aliwacha umalize. Mimi nataka kuuliza Wakenya kutoka region tofauti tofauti kama kuna stall project Uhuru aliacha kwa region yenyu, na kama hakuna, ambieni rais akuje kwa region yenyu na akuje na pesa, kazi ifanyike. Mimi kama Regional Youth Commander wa Rift Valley nataka niseme hivi, na hii ni ujumbe nimetoka na State House. Unajua jamii ya Waluya wamekuwa pale, mimi si Mluya, lakini Rift Valley iko na jamii zote, iko na Waluya, Wagiriama, Wakikuyu na sisi wote tunaishi kama jamii moja. Na mimi nataka kuambia hivi watu wa mlima kwamba kila mtu anajua boundary yake. Mkianza siasa mbaya, huyu Duale tumemleta hapa Ministry of Health, my friend atasimamia Ministry of Interior na hamtapenda. Hii ujinga yenye mnatisha rais ndio kitu hatutaki. Nimepewa dakika 2.
Wind up, wind up.
Ni as I wind up as a youth regional commander,
No point, point of reshuffle and its impact on the economy.
I'm talking about reshuffling na iko na impact to economy.
Can you talk about that in a minute? Wacha aongee hiyo.
Wacha wapige kelele, watanyamaza, nitaendelea.
Sawa.
I withdraw.
Haya, cabinet reshuffle 1 minute.
The last jambo ya mwisho nikimaliza, maana hizi kelele nimezoea. Nimezoea hii kelele. Spika, hii watu wanastahili kuambiwa ukweli. Wanastahili kuambiwa ukweli na umenipea muda hapa ya kuongea. I have 3 minutes to talk.
Hebu tumpatie dakika moja.
What's wrong?